Kipande cha tatu kinaendelea. Wanasimamisha jiwe pale Saudi Arabia pale wanalipigia magoti, na Biblia imekataa. Na Agano la Kale wanasema wao wanalo, wana Torati ya Musa kwenye msafu. Mbona sioni msafu ukiongelea haya? Huu nao pia ni utapeli. Uongo jamani, uongo ni mbaya. Biblia iko wazi kuchambua kila aina ya imani na kila aina ya dini na kila aina ya matendo. Biblia inachambua na inaweka wazi. Kwa hiyo mimi nawaambia katika Yesu Kristo hatuabudu chochote wala hatutaji jina la mtu ambaye yuko mbinguni. Eti mbinguni ambao yuko duniani. Tunataja jina la mtu ambaye yuko mbinguni peke yake ambao ni Yesu Kristo, ambao tuna ushahidi kwamba alipaa na anafanya kazi ndani yetu. Na ndio maana tunapoletewa wagonjwa, tunapoletea matatizo mbalimbali tunatatua kwa jina la Yesu. Wewe wa ukamu na majini tunayatoa kwa jina la Yesu. Kama ni mdhaifu, kimwamini Yesu Kristo kwa moyo unapona kwa jina la Yesu. Na tunakuombea unapata afya kabisa. Lakini sasa hii miungu inayoabudiwa hii miungu ambayo yenyewe iko tayari kudanganya watu na watu wako tayari kudanganya watu, wanapata faida gani? Wanapata faida kwa sababu vile vitu wanaviuza, wanapata pesa na wanaadhimisha siku ambako watakuwa wanakutana, wanapiga pesa. Huu ni upagani, ni imani za kipagani, ni imani za kipagani. Haya, tuje sasa. Hii ni Agano la Kale nilikuwa nasoma. Hii ni Agano la Kale nilikuwa nalisoma. Tusome sasa Kumbukumbu la Torati sasa. Kumbukumbu la Torati 27 26. Kumbukumbu la Torati. Kumbuka hizi amri nilizosoma, amri 10 zinafundishwa kwenye Katoliki, Anglikana, Lutheran, Sabato, EAGT, Kanisa la Mungu Baba, Mashahidi wa Yehova. Hizi amri kanisa zote zinafundisha. Na hizi sheria zote za Torati dini zote zinafundisha. Hadi Waislamu wanafundisha kuwa kama kina Musa, kama wengine kwenye Agano la Kale. Zote wanafundisha. Haya, tuangalie sasa. Je, maana nilisema dini zote zimelaaniwa. Na wachungaji wote na maaskofu wote wamelaaniwa wanaofundisha mafundisho yao na wafundisha waumini wao. Tuangalie ushahidi. Kwa sababu wanafundisha vitu havifanyi. Tuangalie. Inasema 26 27 Kumbukumbu la Torati 27 26. Na alaaniwe asiyeyaweka imara maneno ya Torati hii kwa kuyafanya, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe asiyeyaweka imara maneno ya Torati hii kwa kuyafanya, na watu wote waseme amina. Pale ninaposema kwamba hawa watu wanaofundisha mafundisho wamelaaniwa, mimi nakosea wapi? Niko sahihi kwa sababu maandiko yapo, nadhibitisha kile kitu ninachokuwa nakiongea kwamba ni kweli. Na hawa watu ndio wanako wako wanafanyia mambo ya kibinadamu tu, mambo ya mwilini tu. Yaani wao wanania mambo ya maendeleo, mambo ya mwilini tu. Wanashindwa kuwaweka watu wao mafundisho mema na mafundisho mazuri. Eh? Haya, ngoja nitoe ushahidi mwingine kwenye Galatia. Galatia 3 mstari wa 9. Galatia 3 au tuanzie Galatia 3:8. Na andiko kwa vile ilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani aliyomhubiria Ibrahimu. Kwa sisi tunaokolewa kwa imani iliyo katika Ibrahimu, hatuokolewi kwa Torati, kwa amri 10, hatuokolewi kwa dini, hatuokolewi kwa kwenda kusali, hatuokolewi kwa kulala katika mikesha. Hii kwanza muelewe kwamba na andiko kwa vile ilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani lililomhubiria Ibrahimu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Mstari wa 10, kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria, kwa maana wale wote wanaoifuata Torati, wale wote wanaoiamini Torati. Hapo kwa wanaoiamini Torati, Wakatoliki na Wasabato ni namba moja na Waislamu. Hawa ni namba moja. Yaani sio namba moja, namba mbili, namba tatu, wote ni namba moja. Hao wengine wanafuata nyuma. Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Sasa kama kwenye mambo, kama ukiishi kwenye Torati na ukaisoma Torati ukafundisha watu, usipoifanya umelaaniwa. Haya makanisa mbona yanafundisha watu wao? Kwa hiyo nataka uniambie kwamba maandiko haya hawajayaona wao. Hawa wachungaji, hawa mashemasi, hawa maaskofu ambao mimi huwa natoa ushahidi kwamba wamelaaniwa, wanafundisha mafundisho ya uongo. Kwa hiyo nataka uniambie mafundisho hawayaoni? Ngoja nirudie andiko. Galatia 3:9, Galatia 3:10. Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria Wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu atakayehesabiwa haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Na Torati haikuja kwa imani, bali ayatendaye hayo ataishi katika hayo. Mbona hawaishi katika hayo? Wanawafundisha kila siku kuzishika Torati, kuzishika amri kumi, nakuta hadi watoto wanafundishwa. Hebu niambie, hawa wachungaji ni wachungaji wa aina gani? Ni wachungaji wa nini? Na lengo lao ni nini? Tuangalie sehemu ya nne.